Hivyo unafikiri kwamba mimi napenda? Wewe unasema hivyo kwa vile huna watoto. Lakini laiti wangekuwa hao watoto wako ungechanganyikiwa mara mbili. Sio napenda mimi kuwa hivi.
Picha hivyo mama. Yaani kaa sehemu moja tulie tusubiri majibu ya baba. Sasa unapokaa mara usimame mara unajitia pressure bure. Umenielewa? Usiwaze sana mama.
Kwanza naona tu anachelewa hata kurudi huko. Niambie. Nipe taarifa za huko.
Taarifa kuni mbaya, ukisikia unaweza kafa.
Sasa kama naweza nikafa si ndio uniambie? Niambie nijue. Vipi niambie basi.
Mambo magumu kwa watoto wetu. Eh? Hebu sikiliza kidogo.
Sasa uniambie, niambie sasa.
Watoto wako ndani. Ndio maana nimekaa ili nikwambie.
Tumbo lote limelegea kabisa.
Masuala kweli ni magumu. Watoto zetu tukio wanafanya ni makubwa. Ile mwana mwenzake anadaiwa pesa zaidi ya milioni 2.
Sio kweli wamemsingizia.
Na huyu Chuma ndio balaa kubwa kabisa.
Balaa gani? Sasa si useme.
Kesi ya kubaka.
Hapo hapana, hapana. Mwanangu hawezi kubaka. Na wala sio mbakaji mwanangu. Mwanangu mimi wangesema labda taarifa kuna nini ya kusema yeye mlevi, ningekubali, lakini kwenye ubakaji mwanangu hayupo.
Mama, basi tulia mama, nyamaza.
Hayupo. Chuma namjua mwanangu, namjua Chuma mwanangu hawezi kubaka.
Basi mama, basi mama.
Wa Chuma. Sasa unalia nini?
Nalia nini? Unafikiri kesi ya mwanangu kuambia kabaka?
Usilia kusaidii kitu. Wewe ukilia maana ndo unaharibu taratibu nzima. Kinachotakiwa sasa tuwasaidie hawa vijana wetu. Wewe ufanye mpango uende kule anakodaiwa ile Zai. Uende kuonana na wale ndugu na familia yake. Na mimi nafanya mpango wa kuonana na mpelelezi mwenye kesi ile ya mwanangu Chuma.
Mwanangu hawezi kubaka. Chuma sio mbakaji.
Sasa ukilia isaidii. Mimi sasa hivi
Mama hawezi, basi kaa kimya mwangu.
Kalete mtandio.
usileteshe namna hiyo.
Mama uende wapi jamani?
Mimi nitajitahidi kwa kadri ya mali haya maswala tuyatengeneze tuyamalize na tutafanikisha tu. Hiyo ndio plani yangu. Si umeelewa?
Wewe nani? Zena, kalete kitambaa changu cha kichwa na mtandio niondoke.
Hapana mama, hem tulia.
Wewe wapi?
Tuliza.
Punguza munkari, punguza munkari. Utapata pressure bure.
Basi mama wangu nyamaza.
Wanamuona. Sawa.
Ndugu wangu, mtu ambaye una shari zako mjini. Yaani ukifa uozi, ukioza unuki.
Kweli dada. Sasa muda uji tayari muda umepita sasa saa 7 muda wa kula ugali.
Muda umepita udugu wangu, wapi walete wewe kikombe kimoja tu.
Ah, dada tayari amechelewa sasa.
Udugu wangu sio kihivyo mwali wewe, shika shika shika.
Ah. Ah, lakini mteja nini fanya hivyo basi, siku nyingine usichelewe hivyo.
Mna ukila na viudambu udambu tena.
Eh.
Haya, unajuaga tena sio mbovu katika maisha.
Kweli? Ah.
Walete, ngoja kwanza.
Haya.
Mwali wewe. Mwali chupa lime.
Nila mdogo wangu, umepatwa na nini? Na kwa nini umekuja mjini bila kunitaarifu?
Kama nani?
Sasa unawezaje kuishi mjini mimi nisijue kakako? Njoo.
Naomba uniachie.
Una maana gani kufanya hivi?
Umenitafuta kama nani? Na wewe ni nani? Sina udugu kama wewe.
Gani kusema hivi? Kwa hiyo inamaanisha leo unanikana mimi sio kakako, sio?
Udugu wetu uliunganishwa na mama. Kwa kuwa mama amekufa na udugu wetu umekufa.
Amekufa.
Neila.
Nelson. Nini shida?
Ndimbo.
Nini shida?
Ndimbo, mama amekufa Ndimbo.
Mama amekufa?
Ah! Mama yangu amekufa Ndimbo. Neila ananiambia mama amekufa Ndimbo. Ah!
Mama hebu amka.
Ndimbo, mpate Neila, Ndimbo, mpate Neila.
Amka, amka kwanza, amka. Sawa, amka kwanza.
Mpate kwanza Neila, mkimbilie Neila, mpate kwanza Ndimbo.
Sawa, amka kwanza. Sawa, amka kwanza. Sawa. Sawa, amka kwanza. Amka.
Ah!
Najua yule alipoenda, yule najua alipoenda.
Kaenda wapi Ndimbo mama?
Najua
Umechoma? Eh? Ngoja wenzako.
Mbaya. Tulikokwenda hatujafika. Tumekutana na Tunda, mama kaanza ugomvi. Na ni kweli Tunda kasema Chuma kabaka.
Hata mimi nikoenda. Habari hizo. Chuma amebaka, mpelelezi ameniambia Chuma amebaka mwanafunzi na kesho anapelekwa mahakamani. Yaani mimi nimechanganyikiwa, yaani akili yangu yote mbaya hapo. Jamani.
Oh, mama. Mama. Mama.
Hata mchuma tu ndio.
Mama, baba. Mama.
Mpiwe.
Mama amka, mama. Mama.
Kingine kabisa yani.
Mama amka, mama. Mama. Bango. Mama. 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 Baba. Mama. Mama.
Huyu anaenda na amani ndo anaondoka.
Neila. Habari?
Nzuri.
Za siku.
Nzuri.
Umepotea.
Nipo bana.
Upo?
Nipo.
Huonekani bwana.
Nipo.
Ah, see. Potea.
Nipo bana.
Upo. I say, samani. Nilikuwa nataka kuongea nawe. Neila. Na mimi pia ni kaka yako. Nashindwa kuelewa. Kumbe una matatizo hivi. Na kwa nini hukutaka kuniambia?
Nilikuwa na matatizo ila kwa sasa niko sawa.
Na kwa nini hutaki kumsamehe kaka yako?
Nakuheshimu sana kaka Ndimbo. Naomba usinitajie huyo mtu.
Sawa. Lakini mama yenu hatopenda hivi ambavyo mnaishi. Kumbuka mama yenu alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa ni mtu mwenye kusamehe. Na pia mama yenu alisisitiza tuweze kuishi katika kumtegemea Mungu.
Natamani sana kumsamehe kakaangu. Ila sio kwa vitendo vyake alivyotufanyia. Nashindwa. Kipindi mama anaumwa, alisema tumlete huku aje kumtibia. Lakini kilichotokea mpaka mama akachoka na vitimbi vya mkwewe.
Basi ndugu yangu nikasema, hebu ngoja niende nione huyu vipi. Kuja nyumbani tena hataki mpaka tunamiss jamani.
Jamani, na wageni, mamangu mkwe kafika. Alafu anauma ndo maana muuguza, yani muda sina kutoka.
Hata ndoa bado ushaanza kuletewa wakwe. Ha. Makubwa.
Jamani, kwani mama kuja nyumbani kuna shida? Na alafu anaumwa.
Hakuna cha ubaya.
Ila
Kuja kwa mwanae hakuna ubaya hata kidogo, ila sasa nikwambie. Hujue kama wanaovunja ndoa ni wakwe na mawifi. Ha? Wewe hata ndoa bado unaanza kuletewa mtu muuguze. Kweli? Kweli ujitafakari.
Dazai, ushaanza maneno yako wewe. Kaa mdomo wako Dazai.
Aha, najua tu utasema, lakini mimi ni dada yako. Najua.
Hujua wanaovunja ndoa ni kina nani? Wakwe mama, mawifi, siku zote ndo wanavunja ndoa. Usiruhusu akaja kukaa hapa, usiruhusu kuja kumuuguza, hiyo ndoa utaikosa. Usije ukasema Dazai hajaniambia. Ingekuwa ndoa hata tayari afadhali. Wasema nishaolewa, sijui nini, mko anakuja, huna mtoto, huna nini, na hata kuletewa wako ku wewe shauri yako.
Hilo neno Dazai. Hilo neno. Mama mkwangu mwenyewe ni amekondeana. Amekondeana huyo wewe. Ni alafu ni anakula. Anakula wewe na ni mgonjwa. Anakula huyo wewe milo mitatu kwa siku.
Asante.
We.
Mgonjwa huyo.
Hatari.
Haya. Sasa Dazai mtabiri, Dazai nini? Nayajua. Niliyajuaje? Ninamuona. Nishakumuona. Lakini sio ukasema kwamba sijasema, ila hapo mwanzo tu picha hilo ushaliona. Mtu anaumwa lakini anakula.
Anakula huyo wewe.
Mgonjwa
Anakula wewe.
haumwi.
Ya Mungu.
Kila siku nilimpata nikitaka kumwambia, ila hakuwahi kunisikiliza mpaka pale mke alivyotufukuza.
Baba. Samahani mara moja. Hivi kwa nini umemruhusu mama aondoke?
Lakini mama alidai kwenda nyumbani. Sasa nitamzuia na amepamisi nyumbani.
Sasa aondoke kwa hali ile kaka. Una kabisa unajua hali ya mama ilivyo, afu umemruhusu mama aondoke.
Kwani kuna shida gani mama kwenda nyumbani?
Shida iliyopo vitimbi vya mke wako, ndio maana mama anataka kuondoka.
Unasema?
Ndio hivyo.
Mke wangu mimi? Yaani mke wangu mimi amfanyie vitimbi mamangu? Wewe Neila wewe. Neila, chunga mdomo wako. Usitaki kuanza kupitisha pitisha maneno katika familia yangu, sipendi. Sipendi kwa sababu nakujua vizuri. Na ujua mdomo wako, ufunge. Usitaki kuniharibia familia, sawa?
Mimi nasema ukweli, nasema mdomo mdomo.
Ukweli upi? Ukweli upi? Wewe ndani umeshakunyima hata chai wewe. Chakula umeshakukosa.
Wewe.
Hey. Wewe mtoto wewe. Unapata wapi kiburi cha kuniambia mimi wewe? Unanifokea? Unanifokea? Unajua nyinyi watoto wa 2000 nyinyi. Nitakuzibua. Hebu nenda kaendelee na shughuli zako huko.
Kaka, kaka. Usijali mama, tapona. Ila mama, huyu mwanako umemdekeza sana. Angetakiwa hizo dawa kuleta sasa hivi mchana mpaka jioni.
Sitakuja mwanangu.
Mama, samahani mama yangu usumbufu. Hapa ninavyokuambia, Nelson kanipigia simu kapata dharura ya wiki 2 hata kuwepo hapa nyumbani. Kwa hiyo kanitumia pesa nauli, natakiwa napeleke stendi nirudi nyumbani.
Na dawa za mama.
Kuhusu dawa usijali. Hizo wiki 2 Nelson akirudi, tunafanya mchakato wa dawa. Aidha tunatumia ama mtarudi nyumbani muuguze. Kwa hiyo naombeni mjiandae niweze kuwapeleka stendi muweze kurudi nyumbani.
Wifi, ngoja kwanza. Huyo kaka akasema jioni analeta dawa. Hizo dawa zinakuja saa ngapi? Na arudi.
Jamani, Nelson kanipigia simu hapa, kaniambia kapata dharura ya kikazi. Yaani ni dharura hakutegemea. Kwa hiyo kanitumia pesa ya nauli, Inatakiwa hapa ninavyoambia mkajiandae, niwapeleke stendi mwende nyumbani. Hizo dawa unazozungumzia dawa za mama. Akirudi Nelson tunazileta, au mama anaweza akaja nyumbani. Mimi naondoka, nitabaki na nani sasa hapa?
Inauma sana. Sitaki kusema kwamba Nelson ana makosa. Ila lakini laiti kama angemsikiliza mama yake, angegundua kwamba mke wake ndiye mwenye makosa. Neila, naomba tukubaliane kitu kwamba yule mwanamke ndiye mbaya na sio Nelson.
Hata naye pia ana makosa. Kwani asingekuja kumuona mama mpaka tupigie simu wakati anajua mama anaumwa?
Neila, niamini mimi, Nelson hajui chochote. Hakuwa anajua chochote kile kinachoendelea. Na laiti kama angeweza kulijua mama yake anavyofanyiwa vile, asingeweza kukubali huo ujinga. Neila, amini kwamba yule mwanamke ndiye alikuwa mbaya. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kumwombea Nelson msamaha. Naomba umsamehe kaka yako kwa niaba yangu mimi. Msamehe kaka yako. Halo. Vipi Nelson? Safi tu, sijui kwako huko. Mimi niko poa rafiki yangu. I said nimekutana na Neila. Kwa kweli ana haki ya kukimbia rafiki yangu. Yaani kwa matatizo aliyoweza kunielezea, I say. Ila siwezi nikakwambia kwenye simu. Ningekuomba tuweze kuonana ili niweze kukwambia. Ya basi ningekuomba uje nanili garage. Garage njoo. Utanikuta. Haya sawa. Sasa sijui ni leo au kesho? Kwa kesho. Basi sawa. Kesho basi utanikuta mimi niko garage. Haya poa. Haya na kwako pia.
Wewe sema.
Be baba.
Huyo mama yako leo amekula.
Hapana, jana chakula.
Sasa mke wangu, ukikaa bila kula utaishije na wewe utapona kwa ugonjwa wenyewe?
Baba, mimi naona tufanye utaratibu wa kumpeleka mama hospitali.
Sasa mwanangu, hospitali ya lazima ziko hapa. Nimehangaika kali na malibuku na huko huko na huko. Bili yenyewe ilikuja wewe pale uliona bili yenyewe ilikuja. Na bado ana matatizo ndugu zenu. Huyo chuma anapelekwa mahakamani.
Baba, tujichange sisi wote watatu, wewe, mimi, Dazai, ili tuweze kumpeleka mama hospitali.
Nenda kusana kusikia Zai hapo.
Mama,
Zai. Mamako huyo.
pole mama.
Mzigo tuangalie mzigo huu.
Pole mama. Dazai. Dazai, ondokaje na mati, mama anaumwa Dazai. Mama, pole.
Bana majuto.
Pole mama.
Sasa hapo cha kufanya mna mwanangu. Tutabaki tunahangaika.
Pole mama. Mamangu ana hali mbaya baba. Pole mama.
Inawezekana uchawi unatoka humu ndani.
Pole mama, pole. Mama, pole.
Zena, Zena,
Bi mama. Nei.
naomba maji ya kunywa.
Karibu sana.
Shikamoo.
Bravo. Karibu sana baba.
Habari za siku.
Ndio baba. Tunaguliwa hapa. Ah, mamako mwana unamuona. Hali yake sio nzuri.
Ana shida gani? Mama.
Baba,
Una shida gani?
Wewe kuja kuona.
nashukuru.
Pole sana mama.
Asante.
Mama. Nini zaidi? Eh?
Baba, nashukuru kwa kuja. Nashukuru ikawa jicho lako la mwisho kuniona mama.
Hapana mama, usiseme hivyo bwana, usiseme hivyo. Sisi bado tuko pamoja. Usiseme hivyo.
Baba, kama nimekusamehe, kama nimekukosea unisamehe baba.
Eh?
Sehemu yote ambayo tumekukwaza mwanangu,
Hapana mama, hukuwahi kunikosea hata siku moja, na mimi pia ni mwanao.
naomba unisamehe.
Naomba hujanikosea sehemu yoyote.
Maana sasa hivi ndio mwanangu wa kiume uliobaki baba, na kuachia familia mwanangu.
No, kwa nini unazungumza maneno haya makali? Eh?
Kuna baba yako Zena pamoja na mkeo. Naomba uilinde familia mwanangu,
Mama, usiongee maneno makali hivyo mama.
naomba uilinde familia
Machuma kama maneno yako unazungumza yanatisha mwana. Ah.
mwanangu. Chuma yupo, sijui atarudi lini baba. Naomba kirudi wote watunze mwanangu.
Hamna mama, usiseme maneno kama hayo. Kikweli bado una nafasi ya kuishi katika ulimwengu.
Nisamehe
Na mimi mama, nikwambie tu ukweli kwa kwamba hujawahi kunikosea hata siku moja. Na ulikuwa ukinifunza kama mama yangu katika familia. Kwa hiyo nakuomba mama yangu, usizungumze maneno hayo. Bado tunakuhitaji katika ulimwengu.
kama umenisamehe, naona safari yangu itakuwa nyeupe, haina kikwazo.
Mama, unazungumza nini mama?
Nashukuru,
Mama.
Mama.
Mama Chuma.
Mama.
Mama.
Mama Chuma nini?
Mama.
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 Mama Chuma.
Mama.
We mama.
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 Mama Chuma.
Basi subiri. Subiri.
Mama.
Hebu basi. Zai, hebu. Basi. Hebu basi. Nisikilize basi mke wangu, ngojeni basi kwanza. Sawa.
Mzima mamangu, ongea.
Hebu sasa sikilizeni basi mzee anachofanya kwanza.
Mama ongea mama kitu mama.
Wewe Zai, hebu